Yes, of course, niko na Anko Zumo pamoja na mkewe Habiba Zumo. Habari zenu?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Poa kabisa.
Shemeji, umependeza?
Asante.
Uko poa?
Kwa fresh.
Hey, ni jambo zuri.
Fuatilia mambo ya mpira huyo.
Fuatilia.
Eh.
Watoto wa jambo.
Ah, jambo.
Sawa. Unazidi kunenepa.
Kweli? Hivi nahangaika na mazoezi, ujue nafanya mazoezi. Bado tu sijapungua.
Anko Zumo ndio teacher nini ya mazoezi?
Ah.
Nini?
Mimi sijui mambo ya mazoezi kabisa rafiki yangu. Mimi kula na kulala.
Mimi nafanya mazoezi lakini mnaniambia bado naongezeka. Sasa nitafanyaje? Mazoezi yote yale ninayokula kweli jamani. Mnanikatisha tamaa. Mniambia tena napungua kidogo jamani.
Basi umepungua kidogo. Basi sura iko vile vile.
Asante.
Ni jambo zuri. Pengine kuna watu hawapendi kufanya mazoezi, wanaamini kwamba ule muonekano pengine ambao alipendwa na mpenzi wake kufanya mazoezi ukiondoka mapenzi pia yamepungua. Kwako iko vipi na Anko Zumo?
Ah, mimi napenda mazoezi, nafanya sana mazoezi. Yaani ndio furaha yangu, kula, kulala, mazoezi hivyo. Yaani moja ya burudani.
Anko Zumo, umefurahia mkeo kufanya mazoezi?
Ah, fanya kwa sababu mimi napenda awe mwembamba. Ya, awe mwembamba ndo na nafurahi sana. Sio mwembamba sana. Kama huu, yani hivi fresh hivi hivi yani. Naam.
Miezi kadhaa nyuma tulimtambulisha dada moja alikuwepo ni kama mfanyakazi. Jina lake dogo limenitoka, Hidaya. Still bado mko naye Hidaya?
Aida yupo. Anaendelea kama kawaida. Yeah.
Zipo kazi ambazo tushafanya na Hidaya. Zimekazi sisi, unajua sisi kazi za mwakani, mwaka kesho tunazifanya mwaka huu. Tunazikusanya. Sasa kazi yetu ndio hiyo, tutafanyaje? Kwa hiyo kila siku tunajifua. Kwa hiyo ina maana kazi zipo, ina maana tunaposti na tunaangalia sasa hivi zina maslahi gani. Lakini hata hivyo tunashukuru bodi ya filamu imetupa matumaini kidogo, kwa sababu kazi zetu sisi ni fupi. Tunaamini kwamba ili uchekeshe watu unatakiwa kazi zako za uchekesaji ziwe fupi, si dakika 10, 15, huwezi kuchekesha dakika 60. Yaani lazima utazingua zingua tu ili mradi muda uende. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumezikusanya kusanya, tukajiuliza kwamba tutazipeleka wapi. Lakini kwa bahati nzuri bodi ya filamu wao wanaziingiza kazi kwenye tuzo. Na sisi kuna baadhi ya kazi zetu sisi tumezipeleka kule, zimeenda na zimechaguliwa, zimevuka hatua ya kwanza, bado hatua ya pili na ya mwisho ya wananchi. Kwa hiyo kutokana na hivyo sisi tunazidi kupata motisha kuendelea kupiga kazi. Kwa hiyo kazi zipo, yani zipo, ubunifu upo yani kama wote.
Shemeji, kuna milioni 100 hapa. Unabidi mzee baba uipokee milioni 100, lakini jamaa anabidi aongeze mke wa pili. Tunaipokea milioni 100.
Niongezeni na 200. Niongezeni na 200.
Kwa 300.
Niongezeni na 200 ziwe 300. Alafu na yeye aongeze watatu pamoja.
Kwa milioni 100 ikiwekwa unaruhusu ongeze mke wa pili jamaa.
Bwana msimtie pressure bwana, mimi siwezi kuwa mke wa pili. Anatimiza kila kitu asilimia. Unajua kuoa inatakiwa kwamba inategemea kwamba unafuata nini. Unajua kama unajiona wewe sio mtulivu kwa wanawake, wewe sio mtulivu tu. Hata kama upewe wanawake 100, umeelewa eh? Isipokuwa jinsi utakavyomfanya mwanamke na jinsi yeye ambavyo atakavyofanya, umeona eh? Ndiye anakufanya wewe uende au usiende. Lakini siamini kwamba eti ukiwa mke wa pili ndio utakuwa umetulia. Mke ukitulia wa kwanza utatulia, wa pili utatulia. Kama hujatulia basi utaenda mpaka watano. Na kati natakiwa ya wanne bwana. Kwa hiyo msimtie pressure na hayo maswali msimuulize tena kuanzia leo. Swali la mwisho kumuuliza mke wangu kwa sababu mimi baba anaweza kuwa mke wa pili.
Kuna story ambayo
Japokuwa kama nitaoa hivi.
kawa eh? Sio na hiyo nzuri.
Nzuri, lakini ukiwa na uwezo wa kuwamiliki vizuri, unaweza kuolea watu bure hapa. Hey. Hey, unaweza kuolea watu.
Kuna mtu sasa kumwolea watu kwa wanafahamu kwamba jamaa kaoff kawaolea watu.
Ah, hivyo sio vitu vya kuzungumza hata kama ningevifahamu, japokuwa sivifahamu. Sija hamna mtu huyo.
Hebu tuangalie kidogo Anko Zumo, wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Mmeanza poa, mpinzani wenu pengine Simba ameanza poa lakini sio kama vile. Mnafikiri mnaweza kumtuliza mpinzani wenu mwaka asichukue ubingwa wake kuutetea?
Sasa mbona kashatulia tayari, tumtulize mara ngapi? Na hata tujamtuliza sisi, wametulizana wenyewe. Unajua ndugu zetu wale bwana, uvumilivu hawana. Juzi tumetoka kusema kwamba bwana, ilitoka takwimu ya kusema kwamba mashabiki wa Yanga wanaongoza kwa kujaza uwanja, unakumbuka eh? Wakapiga sana makelele. Kama kawaida yao wanapenda sana mikelele. Kelele zilikuwa nyingi sana. Lakini juzi walipopigwa tatu, hata mashabiki wenyewe walijua matokeo yatakuwaje, hata uwanja wenyewe haujajaa. Uwanja una vipara vipara, utafikiri mzee ana mapunye vile bwana. Kwa hiyo mashabiki wa ndugu zetu wale ni kwamba Si wavumilivu. Yaani wao ni watu, kuna watu ambao wao watu wa kupata tu. Umeona? Wewe sisi miaka 4 tumekomaa na timu yetu. Umeelewa? Sisi timu yetu ikiwa mgogoro mambo yanakuwa wazi. Kina Mzee Mpilo wanasema, au sio? Sisi tukiwa hatuna hela tunatembeza vikapu. Umeona bwana? Lakini wenzetu wanapenda kuficha ficha mambo tu, huyu kajiuzulu, sijui anaambiwa hajajiuzulu, huyu sijui kafanya nini. Watafeli. Na washafeli tayari. Sisi tunachukua kombe. Naam.
Wana K, wana Mwijaku, nyinyi mna Haji Manara. Hamofiki pengine watawatingisha kwenye namna ya uhamasishaji.
We. Unajua bwana, usemaji katika kitu ambacho kinachohitajika unaambiwa usibishane na kitu usichokuwa na elimu nacho, ama usikizungumzie kitu usichokuwa na elimu nacho. Umeelewa eh? Manara anazungumza kitu ambacho ana elimu nacho, ana historia nacho na anaanza mbali sana. Lakini sijaona mwingine kusema kweli ambaye anaweza, unajua yani, hebu tuyaache hayo mambo kwanza. Hakuna kama Manara katika usemaji, naweza kusema hivyo.
Pia tena
Hakuna kama Manara katika usemaji kuisemea timu. Ya, sio timu tu, hata kama Manara ungesema izungumzie familia.
shemeji, hongera. Pengine ni story ambazo tunazisikia kwamba tayari pengine umetuletea mjomba wetu mpya, ni kweli?
Kwamba nimewaletea au nawaletea?
Unatuletea eh? Au umetuletea?
Hapana, sio kweli.
Unaona kama mmeangaliana alafu kama umempiga biti hivi.
Hapana, sijampiga biti. Kama kuna mwingine mtamuona, ila hamna dalili hiyo na hajatokea bado. Yeah, hajatokea bado.
Lakini ndio nzuri, watu wanaombea nafikiri.
Amina inshallah. Kwa kuhusu watoto mimi sina kikomo bwana. Kuhusiana na watoto sina mali ngose watoto ndugu yangu. Watu wasema nini? Tajiri na mali zake, maskini na wanae. Au sio? Watoto wenyewe ni mali. Zinatul hayati dunia, lakini unajua mali pamoja na watoto, almalu walbanun ni mapambo ya dunia. Kwa hiyo kuna wengine wamebarikiwa mali, kuna wengine wamebarikiwa watoto, wengine watoto na mali, wengine hawana mali wala watoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina kikomo. Yeah.
Sawa. Basi mimi nimemaliza, lakini naomba mwambie mke wako kwamba mimi nimedeserve kuwa na, yani mimi nimestahili kuwa na wewe na nimekupenda kweli kweli. Sidhani kama nitakuja kukuacha. Mimi nimestahili kuwa na wewe na kupenda kweli kweli. Sidhani kama nitaweza kukuacha, kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiingereza.
Ah, shikadabu yako sijui. Hiyo sijui bwana, Kiingereza sijui. Nasema siku zote Kiingereza sijui. Umeelewa?
Hebu jaribu jaribu bwana, mimi sikubali.
Kwamba nini? Hebu twende kazi. Twende.
Mimi nimestahili kuwa na wewe na kupenda sana, kukuacha sidhani.
Okay, mi nimestahili kuwa na wewe, I love you. Kukuacha sidhani.
In English.
Ah, si nimesema nimechanganya hapo kitu tunapojua.
Mimi nakusaidia my wife, me, I deserve to be with you and I love you so much. Neno la mwisho tumalizie kwamba nakukuacha sidhani.
Hayo maneno mimi ndo nisikie leo kwa kweli. Na ngopo ndo nataka kutongoza kwa ajili hiyo basi singempata.
Mimi nashukuru sehemu yenu bwana.
Hayo no, asante sana.
Shemeji kwako pia cha mwisho mwambie kwamba mume wangu sidhani kama nitaweza kukuacha. Kiingereza.
Husband, I never leave you.
Tasinda.
Jaribu eh.
Bwana, tulienda Dubai. Nikawa nashindwa kuongea na wanaume wenzangu. Nikamwambia mwambie. Unajua mke wako anaweza katongozwa.
Hapo mwenyewe hujui yani.
Wewe mwenyewe hujui. Lakini kwa vile yale maneno ya kutongozana I love you najua, angesema mwanangu wewe uzungumza naye tu, lakini nikisikia I love you hapa kaliki hapa. Kwa hiyo akawa anaepuka hiyo. Ila mbaya sana hiyo. Ndio maana kwanza leo sitaki tena kwenda nchi za nje, sawa? Mimi wa hapa hapa. Au Kenya.
Sawa, bwana mimi nashukuru sana.
Haina noma, asante sana.
Bwana anaitwa Anko Zumo pamoja na mkewe Habiba Zumo. Unaweza kufuatilia interview yetu leo kupitia Bongo Trendy TV au sio? Chill till next time.
Bongo Trendy TV.